Maandamano ya jana, it was successful. Reason, unajua ukitaka kupigana na adui yako haumwambiangi siri na tactics ambazo unaenda kutumia. The previous maandamano ambayo imekuanga huko nyuma, Raila na wafuasi wake walikuanga wanatoa tactics ya kwamba maandamano yetu tunaanzia mahali fulani tunaenda mahali fulani, na kwa sababu walikuwa wanaambia serikali zile njia watapitia, serikali ilikuwa inaweka barricades kuhakikisha ya kwamba hawa watu hawapiti. But yesterday, because it was also my first time kuattend maandamano ya Raila Odinga, mimi siendangi. But yesterday it was more successful because hakutoa siri. Yeye aliitisha mkutano. Unajua maandamano yeyote ikiwa na starting point, center ya kuanzisha, hauwezi kuifaulu. Serikali haiwezi pigana maandamano kama hayo ishinde. So Raila was very much strategic yesterday. Akaita mkutano kwanza. So watu wote wakakongamana mahali pamoja. Na akiwa pale akadeclare ni maandamano. So it was very much difficult kwa serikali kung'ang'ana na kumanage maandamano ya jana. And that is why walipenya paka wakaingia CBD. Lakini ukikumbuka maandamano hapa awali, kwa sababu ulikuwa unatangazia watu kwamba tunataka tuandamane twende CBD, walikuwa wanafunga CBD mapema. So next maandamano ya Wednesday tena ikipata serikali ikiwa unaware, tutafika step ingine mbele. Number 2, kuhusu signatures ambazo zinachukuliwa. Ninajua ya kwamba it is not easy and there are some other secrets behind those signatures ambazo hata mimi najua, lakini sitasema hapa. You know, in Kenya right now, and you know those signatures are not just physical signatures on paper. They are going to be electronic signatures. Now, as you know, sahi Kenya hii hakuna IEBC commissioners. So there is no verification of those signatures, but they are electronic signatures. Zitakaa pale. Na Raila Odinga is very much strategic. Unajua, Raila Odinga said this. He wants to make William Ruto be a one-term president. And he just wants to frustrate everything in the government. Ndio William Ruto ashike line. William Ruto sahi ameenda nje ya Kenya wakati maandamano ilikuwa inapangwa. It is not because ya kwamba William Ruto ni muoga, lakini anaacha ngori nyuma. Unajua William Ruto amewahi kuwa mwathiriwa wa maandamano kama haya na anajua what can happen at such a time. So anaachanga lawama kwa Gachagua nyuma. Yeye anasema mimi ikifanyika nisikue kule. Wakati waliita William Ruto tangatanga, nilimhurumia na nikamtetea. But for the first time nimeona nyewe huyu jamani tangatanga. William Ruto has improved from being a domestic tangatanga. He is now an international tangatanga. Amepandisha grade. Saa hii William Ruto dunia mzima, yeye ndio rais ambaye ametembea nchi mingi zaidi in the past 6 months na bado anatangatanga, which means agenda ya Mkenya wa kawaida haiko kwa akili ya William Ruto. Yeye kazi yake ni kutangatanga kule nje. Na unajua saa hii mahakama, it is almost becoming hostile towards this government. And that is why a time comes tutasema hivi, Ruto must go. For Kenyans to be free from hungry and starving, Ruto must go. For Kenyans to gain back its dignity and to work according to the previous regimes, William Ruto must go. For Kenya to be free from slavery and from some democratic confinement, William Ruto must go. And Kenyans must take this. And whenever they call for demonstrations, we must all pursue the roads so that to ensure that this government, it is not proceeding with its inhuman nature.
Within our country. Thank you, Mr. Speaker.
Amen.